Kituo hiki kimeanzishwa kwa msaada mkubwa sana wa mradi wa Early Warning System, mradi ambao unafadhiliwa na UNDP. Tunaye mratibu wa mradi hapa Bwana Alfei Daniel ambaye amekuwa msaada mkubwa sana wa kuweza kuanzisha kituo hiki, na wameweza kufadhili ukarabati wa jengo kwa maana ya hizi ofisi za Emergency Operation na Communication Center. Wameweza kufadhili ununuzi wa vifaa mbalimbali, lakini tuna samani, lakini pia vifaa vya utendaji kazi kwa maana ya computers, photocopy. Lakini pia ili kuweza kuendesha kituo hiki tumeweza kupata pia msaada kutoka kwenye mradi mmoja, mradi unaitwa mradi wa MESA, mradi ambao unasimamiwa na SADC. Mradi huu umeweza kutupatia kompyuta tatu ambazo ni kompyuta maalum pamoja na kutufungia satellite dish ambao vyote kwa pamoja wametuletea kwa ajili ya kufuatilia janga la mafuriko, na tayari tuna wataalamu ambao wamepewa mafunzo.
Hapa utaona hizi kompyuta zinaonekana, na hapa inakuonyesha kijani, unaona kompyuta namba 3. Kwa sasa hii inafanya kazi ya kompyuta namba 2 na namba 3. Kompyuta namba 3 inafanya kazi ya kompyuta namba 2 na namba 3. Kompyuta namba 2 ni kwa ajili ya kuziprocess, sababu taarifa zinapokuja zinahitaji nazo kuchakachuliwa ili zikae katika namna ambayo hawa watumishi wa the mantiki ambao ni maafa ambao wanatumika kwa ajili ya kuapply ili watoe taarifa hizo za majanga na maafa waweze kuziona na kuzifanyia kazi, ambazo zinaingia kwenye kompyuta namba 2. Kompyuta namba 3 ni kwa ajili sasa ya kwao kwa ajili ya matumizi.
Lakini jinsi tunavyoendesha hiki kituo ni kwamba idara imeandaa standard operating procedures. Ndani ya standard operating procedures, idara ya maafa iliandaa hizi standard operating procedures, lakini pia kwa ufadhili mkubwa wa mradi wa Early Warning System ambapo tuliandaa hizi kama mwongozo wa kuweza kuendesha hiki kituo. Ndani ya hiki kitabu yameainishwa majukumu mbalimbali ambayo kituo kitakuwa kikitekeleza katika kuhakikisha kwamba kinashughulikia dharura za maafa, lakini pia imeainisha wadau muhimu pamoja na rasilimali zao ambao watakuwa msaada mkubwa katika kuhakikisha kwamba dharura za maafa zinashughulikiwa kwa haraka. Lakini pia kitabu hiki kimeainisha ni namna gani mawasiliano yatafanyika kipindi cha dharura. Lakini pia kwenye kituo hiki kuna sehemu ndogo ambayo tunafanya utaratibu wa kuandaa kimeza ambayo itakuwa ni kama reception. Wadau wote watakaokuwa wakiingia na kutoka kwenye kituo basi watajiandikisha hapo ili mwisho wa siku tuweze kujua ni wadau wapi ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu. Na pembeni tuna ni jiko ambalo pia kwa msaada mkubwa wa mradi wa Early Warning, ni jiko ambalo liko well equipped kwa ajili ya kuweza kufacilitate watumishi ambao watakuwa wakifanya kazi na wanaofanya kazi kwenye kituo hiki cha Emergency Operation and Communication Center. Lakini pia kwenye kituo hiki kuna sehemu ambacho kinatumika kama server room, kuna mitambo ya internet, lakini pia kuna backup kwa ajili ya kompyuta zote ambazo zinafanya kazi kwenye chumba cha planning and communication and operation room. Sasa kimsingi sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu bado tunatumia kwa sasa hivi tunatumia mitambo ya watu wa fire ambao wana communication na radio room, na idara inaendelea kujipanga kwa namna gani ili tuweze kupata na sisi mitambo yetu, ili hata siku tukiamua sasa tuhamishe hiki kituo kwenda sehemu nyingine tuwe tuna kila kitu ambacho ni cha kwetu na sio kuendelea tena kutegemea watu wa fire. Sasa katika uendeshaji wa hiki kituo tuna changamoto ambayo tunayo sasa hivi ambayo inapelekea kwamba kituo kisiwe fully functional. Changamoto iliyopo ni kwamba watumishi, idara ya uratibu wa maafa ina watumishi wachache sana ambao hao hao wanajigawa, wanafanya kazi za idara kule, lakini pia wanapangiana shifti za kuweza kuja kufanya kazi huko. Sasa hiyo inapelekea kwamba sasa majukumu yasitekelezwe vile ambavyo imepangwa kufuatana na huu mwongozo wetu. Kwa tunategemea kuitatua hiyo changamoto karibuni, lakini tunategemea kwamba changamoto hiyo ikitolewa, Tukawa na wafanyakazi wa kutosha, basi kituo chetu kitakuwa kinafanya kazi kama inavyoonekana pale. Juu zaidi pale kuna director wa Disaster Management Department, Brigadier General, ambaye yeye ndo ana oversee shughuli zote zinazoendeshwa na hiki kituo. Lakini sasa tutakuwa na EOCC manager ambaye chini yake atakuwa na section 5. Section ya kwanza ni operation section ambayo itakuwa sasa inahusika na operation zote za maafa. Lakini tutakuwa na planning section, tutakuwa na administration section, logistics section na communication section.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaomba tukukaribishe kwa ajili ya kutupa maelekezo. Karibu Mheshimiwa.
Sana Kamishna kwa kutukaribisha kwenye himaya yako.
Asante.
Na kikubwa zaidi labda kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu ni shukuru sana Jeshi la Zimamoto kwa kukubali na kuridhia kwamba kituo hiki kije kuwekwa hapa kwenu, kwa sababu watu wanaweza wakawa wanashangaa mahusiano gani tena haya ambayo yapo kati ya ofisi ya Waziri Mkuu na nyie wenzetu wa Zimamoto. Lakini kimsingi ukiangalia nature ya kazi yenu na nature ya idara ya maafa ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu ni kama ni shughuli pacha, ni shughuli ambazo zinategemeana. Kwa hiyo hata sisi baada ya kupitisha sheria namba 7 ya mwaka 2015 ambayo sasa ndio inayosimamia swala zima la maafa katika nchi yetu ya Tanzania, na sheria hiyo imeipa mamlaka ofisi ya Waziri Mkuu kuwa ndio msimamizi mkuu na mratibu mkuu wa shughuli za maafa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi wote kama serikali tuliona kwamba tukishirikiana na nyie wenzetu ambao tayari mnaweza mkafanya facilitation na hasa ya office space ya kuanzisha kituo hiki ambacho ni kituo muhimu sana cha kucontrol taarifa zote za dharura zinazohusiana na maafa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu niwashukuru kwa kukubali tuanze hapa. Mkurugenzi amesema future plan yetu kama serikali ni kuanzisha kituo kikubwa. Tunataka kuwa na center kubwa ambayo ndio itakuwa ina control swala zima la maafa katika nchi yetu ya Tanzania. Na hiyo pia imeelezwa vizuri kwenye sheria yetu namba 7 ya mwaka 2015. Kwa hiyo sasa hivi tunao mpango wa kuanza maandalizi ya ujenzi wa senta hiyo Dodoma. Maanake serikali imeshahamia Dodoma. Kwa hiyo katika makao makuu ya nchi pale Dodoma, sasa serikali inafikiri kwamba tujenge sasa senta yetu kubwa ambayo ndio itasimamia na itaratibu shughuli zote za operation na shughuli zote ambazo zinahusiana na masuala ya collection ya taarifa na mambo mengine yote yanayohusiana na maafa. Lakini wakati tunaendelea na process ya kujenga senta yetu hiyo nyingine ambayo ita carry ile message ya umuhimu wa kuwa na senta hiyo katika nchi yetu ya Tanzania ili iweze kuratibu masuala yote ya majanga haya na maafa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu wa mfuko wa mazingira duniani ambao kupitia shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa yani UNDP waliamua kutusaidia kwanza kutengeneza mradi huu wa Early Warning. Ni mradi muhimu sana kwenye nchi yetu kwa sababu majanga yale ambayo yanaweza kutabirika kama ukame na mafuriko, yale ni majanga ambayo tunasema unaweza ukayatabiri. Na unaweza ukayatabiri vipi? Ni lazima uwe na miundombinu, lakini uwe na uwezo na ujuzi wa kuweza kukusanya taarifa, kuzitafsiri taarifa, na baada ya kuzitafsiri na kuzifikisha taarifa zile kwa wadau wanaohusika wakiwemo Watanzania. Kwa hiyo tumefanya kazi hiyo nzuri kwa kiasi cha kutosha na mfuko wa mazingira duniani kupitia UNDP, na ndipo tulipoamua kwamba kama nchi sasa ni lazima tuwe na kituo hiki. Na tukasema tuanze na kituo hiki kama hatua za awali kama nchi, angalau kuweza kutengeneza uratibu wa ujumla wa kuhakikisha kwamba tunaweza kuchukua hatua za dharura kunapotokea maafa, na hasa katika maafa haya ambayo yanatabirika. Watu wanaweza wakauliza kwa nini hamkuchukua hatua za dharura na za tahadhari kwenye janga kama la tetemeko la ardhi kule Kagera.
Tunasema kwamba yako majanga mengine ama maafa mengine huwezi kuyatabiri kama tetemeko la ardhi, lakini mafuriko, lakini ukame huwa kwa kupitia sasa miundombinu hii ambayo tumeendelea kuijenga kwenye huu mradi wetu wa Early Warning na ukame na mafuriko hayo, unaweza ukakusanya taarifa, ukatabiri, ukazitafsiri taarifa hizo na ukaweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tunao huu mradi kama nilivyosema hapo awali, na leo mimi nilikuja kuangalia ni kwa kiasi gani tumefikia hatua ya kutosha.
Hii inatokea duniani. Naposema duniani kwa maana ya nchi za wakiingia humu ndani.
Tunafikiri sasa ni wakati mwafaka kituo hiki kiweze kufunguliwa. Kama mkurugenzi alivyosema kwamba tayari tumeshamaliza maandalizi yote ya kukifanya kituo hiki kiweze kufanya kazi. Tumeshaweka hiyo miundombinu ambayo inatakiwa. Mmeona miundombinu ambayo imekwisha kuwekwa mpaka sasa, na tumeshaanza kupeleka training kwa kushirikiana na wadau wengine. Tumeshaanza kufanya training kwa watumishi ambao wako ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, lakini vile vile tumeendelea kufanya kazi kwa pamoja na wadau mbalimbali kuhakikisha kituo hiki kinaanza kufanya kazi. Sasa ukiangalia jinsi tunavyokwenda na mabadiliko ya tabia nchi katika nchi yetu ya Tanzania, na mimi kama waziri mwenye dhamana chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaona umuhimu sasa wa kituo hiki kianze kufanya kazi haraka. Na maagizo yangu mkurugenzi ni kwamba kama tumeshafikia hatua hii, sasa hakuna haja tena ya kuchelewa. Ningependa kuona sasa kinazinduliwa mapema, kwa sababu kuzinduliwa kwa kituo hiki itakuwa ni ukombozi mkubwa. Tumeshafanya training ya kutosha kwa wadau mbalimbali katika nchi nzima ya Tanzania, namna ya kuwasiliana na kituo chetu, namna ya kutoa taarifa zile ambazo ni viashiria vinavyoweza kupelekea sasa sisi kama serikali na wataalamu tulionao tuweze kutambua, tuweze kuanza kuona ni mwelekeo upi wa majanga ambayo yanaweza yakaingia kwenye nchi yetu ya Tanzania, na hasa kwa upande huo wa mafuriko na kwa upande wa ukame, ili tuwasaidie Watanzania kuepukana na majanga yanayoweza kuwakuta katika maeneo mbalimbali kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo agizo langu kubwa kwenu la kwanza, kazi iliyokwisha kufanyika mpaka sasa inatosha. Hatuna haja ya kuendelea tena kuwa na kituo ambacho hakifanyi kazi iliyokusudiwa. Kazi iliyokusudiwa ya kituo hiki ni haraka sana iweze kuanza kuchukua wajibu wake wa kupokea taarifa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania, kuzitafsiri kwa haraka, lakini vile vile na kuzipeleka katika maeneo husika kwa wadau husika wakiwemo Watanzania wenyewe, lakini kufanya swala zima la uratibu na coordination yanapotokea majanga ya mbalimbali na hasa haya ya mafuriko na mambo kama ya ukame, lakini na majanga mengine makubwa ambayo yanaweza yakatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo agizo langu kwamba mkurugenzi, kwako tafadhali sana kituo kianze kufanya kazi haraka, na ninaamini ndani ya mwezi mmoja kituo hiki kinaweza kuanza kufanya kazi. Mmesema tuna shida ya watumishi, lakini tunao watumishi wanne ambao wamepata ufadhili wa kwenda masomoni. Wakati tunawasubiri, tengeneza mpango wa ndani ya ofisi yetu. Tunaweza tukawatumia watumishi wa ndani ya ofisi yetu, lakini kama hatuna wataalamu ndani ya ofisi yetu, nina uhakika wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa watakuwa tu na wataalamu, na tumeshafundisha wataalamu mbalimbali katika mradi huu. Tunaweza tuka outsource kutoka kwenye taasisi nyingine za serikali wakawepo hapa, kwa sababu lengo la kituo hiki ni kufanya kazi masaa mangapi jamani? Masaa 24. Sio masaa 7 wala masaa 12. Kituo hiki kinatakiwa kifanye kazi masaa 24, kipokee taarifa masaa 24 na kiweze kuwa ni kituo ambacho kinaweza kucoordinate mambo yote yanayoweza kutokea kwa dharura masaa yote 24. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na watumishi watakaofanya kazi hapa masaa 24. Kwa hiyo mimi sioni kwamba manpower hapa ni tatizo. Hapana, tunazo taasisi za serikali ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na ndani ya taasisi hizo tulizonazo wako wataalamu wanaweza wakafanya hii kazi. Kwa hiyo kwa hatua za dharura ni swala la kuamua ndani ya serikali, kuwasiliana na wizara na taasisi nyingine, tukaazima hao watumishi wanaoweza kuanza kufanya hii kazi, wakaanza wakati tunaendelea kusomesha ile manpower nyingine ambayo tunafikiri kwamba wapate mafunzo maalum ya kuweza kufanya kazi kwenye kituo chetu. Nyie wote mnafahamu kwamba masuala ya majanga haya na hasa mafuriko, ukame na mengine, moto na mambo mengine katika nchi yetu ya Tanzania yamekuwa yakitokea katika nyakati Mbalimbali, kupoteza fedha kuwekeza kwenye kituo kikubwa kama hiki halafu kisipotimiza wajibu wake na kufanya kazi iliyokusudiwa, kutakuwa hakuna maana wala msingi wowote. Lakini la tatu, niendelee kuwaomba mkurugenzi kusimamia pia ushirikiano wa kutosha na wadau ambao wanahusika. Ninajua kituo hiki kimeunganishwa karibu na nchi nzima ya Tanzania, na tunayo miradi mingine mikubwa kwenye mabonde makubwa ya maji ya mito katika nchi yetu ya Tanzania, kusini, kaskazini, tumeshawaunganisha, lakini tumeunganisha mikoa mbalimbali na kituo chetu. Sasa kuna haja ya kuhakikisha kwamba katika kila kituo kwenye nchi yetu ya Tanzania kila mtu anatekeleza wajibu wake wa kuhakikisha taarifa zinazofika kwenye kituo chetu zinafika kwa wakati na zinafika kwa kufuata mfumo na utaratibu ambao tumeshautengeneza na mmeshaandaa standard operation procedures ambazo zitatumika katika kuhakikisha kwamba utaratibu wa kufanya kazi kwenye kituo hiki unaongozwa na miongozo ambayo tumekwisha kuiandaa. Mwongozo umekamilika, hakuna haja tena ya kuendelea kusubiri. Sasa ni kazi tu. Lazima kituo kianze kufanya kazi kwa kuzingatia pia miongozo ambayo tumekwisha kuiandaa, na vile vituo vyote ambavyo viko kwenye mikoa yetu na vyenyewe vianze kuelimishwa kwamba kuna umuhimu sasa wa kuanza kutuma taarifa zao kwa utaratibu uliowekwa na mfumo uliowekwa, na timu ambayo tumeiweka hapa ichukue jukumu lake la kutafsiri taarifa hizo na kuhakikisha kwamba kituo kinafanya kazi ya kutosha. Lakini nadhani kuna haja ya wadau, mkurugenzi, wadau wengine na hasa wizara ambazo ni wadau wakubwa. Tunafanya kazi na ofisi ya makamu wa rais mazingira, tunafanya kazi na wizara ya kilimo, tunafanya kazi na wizara ya uvuvi, mifugo na uvuvi, na nadhani tunafanya kazi na ofisi na mamlaka ya hali ya hewa. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kutoa taarifa katika taasisi hizo ama wizara hizo zote na ofisi hizo zote kwamba tunakoelekea ndani ya mwezi mmoja kituo chetu sasa kitakuwa kimefunguliwa, ili kwa pamoja tujue sasa kama serikali, kama wadau wa swala zima la maafa katika nchi yetu ya Tanzania, kazi hii kubwa imekamilika na inaanza utekelezaji wake. Lakini mwisho nichukue nafasi ya pekee kuwashukuru wenzetu wazima moto kwa ushirikiano wao mkubwa. Ninaamini kabisa uwepo wetu hapa, wao pia wanatupa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo niwashukuru sana Kamishna Jeshi la Zimamoto, niwashukuru sana kwa kutoa support ya kutosha kwenye idara ya maafa, ofisi ya Waziri Mkuu, lakini kwa serikali yetu katika kukabiliana na maafa kama tulivyoona hapa leo. Lakini niwashukuru pia ni mkurugenzi maafa ofisi ya Waziri Mkuu na timu yako ya watendaji kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kwa kazi hii nzuri ambayo tumeendelea nayo. Niliagiza, ingawa ilikuwa ni mwaka jana, lakini niliwaambia kabla mwaka huu haujaisha kituo hiki kiwe kimeanza kufanya kazi. Kwa hiyo nategemea kwamba ndani ya mwezi mmoja sasa kituo kianze kufanya kazi, na mimi nisingependa mwaka huu uishe kabla kituo hakijaanza kufanya kazi kwa ukamilifu wake kama inavyotakiwa. Kukiwa na changamoto nyingine zozote, ofisi yetu mnajua iko wazi na sisi tutashirikiana na nyie ili kutatua changamoto zitakazojitokeza. Kwa hiyo nawashukuru wadau wengine wote ambao tunashirikiana kwenye kazi hii muhimu.